Usiwadharau watu kwa sababu ya jinsi walivyo sasa. Usimwangalie mtu kwa sababu tajiri alikuwa anamdharau Lazaro ni kwa sababu alikuwa ajui baadaye Lazaro atakuwa wapi na yeye atakuwa wapi na nani atahitaji msaada wa mwenzake. Usimdharau mtu kwa hali yake ya sasa. Ni kweli sasa hivi vidonda vinalambwa na mbwa, anakula na mbwa, lakini ni swala la muda. Huyo mtu anaweza akakufaa mahali fulani. Mungu akikuheshimu anakupa nini? Mungu akikuheshimu anakupa nini? Kwani alisema atakupa watu wa aina gani? Hajasema, lakini amesema akikuheshimu atakupa watu. Maana yake mtu yeyote ambaye Mungu atakupa mthamini. Kuna mtu anaweza kaja kwenye maisha yako hana hela, lakini akakuunganisha na watu wa muhimu. Akawa na namba ya waziri mkuu akakuunganisha na waziri mkuu. Amen. Kwa hiyo katika marafiki zako au watu ambao Mungu anakupa usiwadharau kwa sababu ya hali walionayo sasa. Daudi walimwendea watu siku kwa siku, walikuwa wanaongezeka hao watu. Hata imefika mahali wanakuwa jeshi kubwa. Biblia kwenye Mithali inasema wingi wa utukufu wa mfalme ni wingi wa nini? Maana yake jinsi unavyoendelea kuwa na watu wengi, utukufu wako unaendelea kuwa mkubwa. Uwezo wako wa kutimiza maono ya Mungu unaendelea kuwa mkubwa. Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza ya kwamba aliwaita wale 70, akawapa uwezo, akawatuma kila mahali alipokuwa anataka kwenda yeye. Maana yake unavyozidi kuwa na watu wengi, kuna vitu vingi ambavyo ulitakiwa unavifanya, lakini wale watu watakusaidia. Mtaji wa kwanza ambao Mungu atakupa wa kwanza nao ni watu. Mungu alipotaka kubadilisha future ya Adamu, mtaji wa kwanza ambao Mungu alimpa, alimpa mtu. Huyu mtu alikuja ili amsaidie. Mungu hakumpa hela. Amen. Kwa hiyo usidharau mtu yoyote eti kwa sababu ya nafasi alionao. Ni kama ambavyo viungo vyako vya mwili kila kimoja kina pati yake, kina play. Haya, tuendelee.